Maoni ya watu hapa kwa Maimartha yamekuwa ni mengi sana. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana baada ya Maimartha bwana kuwa ameyakuza na kuyazua zaidi baada ya Khadija Kopa kuwa amedai kuwa yeye na Mama Dangote hawajawahi kukutana wala kuwasiliana kwa namna yoyote ile tangu Diamond na Zuchu waoane, na akadai kuwa anasubiri siku Diamond Platnumz atakapowakutanisha kwa sababu mwenye jukumu la kuwakutanisha ni Diamond Platnumz. Sasa Maimartha akaenda mbali zaidi akaposti hii video ya mwaka jana ya Mama Dangote alipoulizwa kuhusu mahusiano ya Diamond na Zuchu na akakataa, akasema kuwa yeye hajui hayo mahusiano, anachojua Zuchu ni msanii wa pale WCB. Sasa hii ni kuonesha kuwa Khadija Kopa yeye anaamini Diamond na Zuchu wameoana, japo ndo hivyo Khadija Kopa hajawahi kukutana na Mama Dangote hata kuzungumza hata kidogo. Lakini Mama Dangote kipindi cha mwanzo, kipindi cha nyuma huko mwaka jana alipoulizwa kuhusu mahusiano ya Diamond na Zuchu akasema hayajui na hana hizo taarifa. Sasa nadhani tumsikilize hapo.
Yaani hajamleta kwamba Zuchu bwana huyu.
Hajawahi kuniletea Zuchu anataka kumuoa. Mimi Zuchu kwanza najua msanii wake. Anaweza ukata na wanawake hata 100. Mungu hajaamrisha kuoa. Mimi nachojua mimi mchumba yule aliyopeleka mahari.
Watu wanajua kwamba Diamond na Zuchu wanatoka kimahusiano.
Wanajuaje? Wanaokuja chumbani. Dunia hii toka imeanza Nasibu kuanza mziki, hakuna mtu asioambiwa bibi yake.
Unafikiri Zuchu anajisikiaje hizi kauli zako unazoongea?
He, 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 he.
Yaani hajamleta kwamba Zuchu bwana huyu.
Hajawahi kuniletea Zuchu anataka kumuoa. Mimi Zuchu kwanza najua msanii wake. Anaweza ukata na wanawake hata 100. Mungu hajaamrisha kuoa. Mimi nachojua mimi mchumba yule aliyopeleka mahari.
Watu wanajua kwamba Diamond na Zuchu wanatoka kimahusiano.
Wanajuaje? Wanaokuja chumbani. Dunia hii toka imeanza Nasibu kuanza mziki, hakuna mtu asioambiwa bibi yake.
Unafikiri Zuchu anajisikiaje hizi kauli zako unazoongea?
He, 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 he.
Maoni ya watu hapa kwa Maimartha amekuwa ni mengi. Huyu akaja akasema ndio maana huna shingo toto tembo. Huyu akaja akasema dada mbaya sana wewe, mbaya sana wewe. Huyu akaja akasema hii ni ya kitambo lakini Maimartha. Huyu hapa anasema na wewe Maimartha, tupe umbea mpya bwana, hiyo mbona ni ya zamani ya kitambo. Huyu akaja akasema Maimartha hii ni ya zamani. Huyu anasema ila Maimartha na Zuchu, sijui Zuchu alishakukosea wapi aisee. Huyu akaja sasa kwambia we dada mbinguni, mbingu utaisikia tu kwa wenzio. Anasema kwamba na tukikutana mbinguni na kutia makonde. Huyu akaja akasema ila Maimartha, akanyosha mikono juu. Ila Maimartha friji aligandishi kabisa hata mwezi mtukufu. Kaweka emoji ya kucheka kweli kweli. Huyu anasema kwisha mambo kwa ushahidi. Kachimba mpaka kaipata. Ila Maimartha. Huyu anasema kuwa nasemaje huyo? Anasema tulia uelezwe, tulia uelekezwe. Huyu akaja akasema kwamba toka hapa umemwandama, kwamba toka hapa umemwandama mtoto wa mkubwa mwenzio, zawa kwako. Anasema hii clip ya zamani sana, sura imekukomaa kama tikalio la Kichina, alafu uso mrefu kama haya Sancho, karibu kwenda huko. By the way, huyu amemchamba kweli kweli na kidogo matusi amambatanisha hapo. Huyu sasa kwamba hii ndio hii ni ya kitambo mbona sana. Huyu akaja akasema hebu funga Maimartha. Huyu anasema sasa kama mama mwenyewe ana mchepuko sangapi atajua thamani ya ndoa ya mwanae. Huyu mama ameachana na mumewe Uncle Shamte sasa hivi na yeye yuko na mchepuko. Huyu akaja akasema mwanamke mnafiki sana wewe kaa. Video ni ya zamani lakini ili mradi tu kuyazua. Huyu anasema ila hii nchi bwana tunachoshwa sana na mengi udugu. Tunachoshwa sana na mengi udugu. Huyu akaja akasema, anasemaje hii nchi? Okay, amerudia comment. Hii video ya zamani sana. Huyu anasema jirani hii imekaaje kitaalamu. Huyu anasema hii ni ya zamani, hii ni ya zamani. Mbona mikono haina ushirikiano? Maimartha bwana, ya zamani hii, ya zamani muongo wewe, fanya kazi. Hii ni ya mwaka juzi Maimartha. Yani uogopi hata mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, umbea tu. Umbea ni mbaya sana. Unaathirika hauna umbea mpya. Kwamba unaathirika hauna umbea mpya. Ila we mama bwana una roho mbaya sana. Huyu akaja akasema Maimartha umeanza, ila Maimartha bwana video ni ya kitambo. Yani na mfungo wote huu jamani, hebu mwacheni mtoto wa watu. Huyu anasema Una mapepo wewe Maimartha wewe. Ukiwa Arusha ukihitaji kufanyiwa massage njoo enjoy. Okay, huyu akaja akasema kuwa Maimartha ili mradi tu kumuumiza Zuchu hunaga jipya. So ndio hivyo watu wanasema Maimartha anafanya yote kumuumiza Zuchu, ili mradi tu Zuchu aumie roho yake, ndo Maimartha anataka. Haya. Pius Senga anasema ila Maimartha. Huyu anasema I love you Maimartha. Huyu anasema da ila Maimartha anajiita Zoo Outfit. Huyu anasema kuwa mambo kwa ushahidi. Huyu ni Dorothy Carolina. Huyu anasema kuwa Kigoma Kazuramimba, mnafiki gwiji wetu. Kigoma Kazuramimba, okay, anasema kwamba Kigoma Kazuramimba, mnafika gwiji wetu. Ana maana gani huyo? Huyu anasema kwamba unayakuza Maimartha, unayakuza. Huyu anasema mambo kwa ushahidi. Huyu anasema ya zamani hii ya Maimartha, we ni mfukunyuku sana, acha mfukunyuku. Huyu anasema Maimartha anasikia mume wako Mnyakyusa, umemshika kinoma. Nasikia mume wako Mnyakyusa umemshika kinoma. Huyu akasema kwamba ila we Maimartha wewe na Ramadhani hii jamani unayazua. Maimartha mie nakuja kuchukua hiyo abaya, si unajua nikija navunja kabati. Huyu akaja akasema kuwa nimeitazama zaidi ya mara 10 hii video, ila Maimartha acha ujinga. Huyu anasema kwa nini unatoa clip za zamani Maimartha, why? Huyu anasema kuwa kikivua wigi sasa, kikitoa na makeup kama kibibi cha miaka ya mbele, kama wewe msemaji na mtangazaji, mbona huyatangazi? Kwamba mbona yako huyatangazi? Huyu akaja akasema angalia vidole vyake ya Rabi. Wanamchamba Maimartha. Huyu anasema kwamba Bi Msumi tangu uanze kuwadanganya watu kuwa Nasibu hajaoa mpaka leo Mungu wa mbinguni anawamiminia baraka, wanaenjoy na ndoa yao. Ulilotaka wala halitakuwa kwa jina la Yesu. Endelea kusupport clip za kuposti clip za zamani, ujifurahishe. Tunaujua ukweli, tunakuchora tu. Pole Bi Msumi, kunywa dawa, wafundishe wanao kumjua Yesu zaidi. Endelea kuyazua maisha ya watu mpaka mwisho wa dahari. Pole. So hizo ni vichambo kutoka kwa mashabiki. Huyu akaja akasema kuwa ya muda, lakini hii Maimartha mtu mzima kisheti hovyo kabisa. Akamtagi hapa Maimartha. Watu wamemvaa kweli kweli Maimartha. Huyu anacheka kweli kweli. Huyu anasema mbona ya zamani hiyo, mambo kwa ushahidi. Ila Maimartha bwana, ukiwa na stress, nikiwa na stress waga nakuja kwenye peji yako. Ni wewe tu mama.